Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Leo tunakuletea siri ya kupendezesha na kuedit maandishi yako kwa ufanisi zaidi ndani ya Microsoft Word kwa kutumia Style na Editing Group. Hebu fikiria unaandaa harusi. Kuna bibi harusi, wapambe na wageni waalikwa. Kila mmoja anavaa kwa namna yake. Harusi inavutia kwa sababu kila mtu amevaa kwa mujibu wa nafasi yake. Sasa basi, Style Group kwenye Microsoft Word ni kama mavazi hayo. Inasaidia kupanga maandishi yako ili kila sehemu iwe na muonekano wake maalum. Kwa mfano, ninayo document yangu hii. Hii document naifungua ili tukaone hivi ilivyo. Kuna heading nyingi ndani ya document yetu kama unavyoziona hizi, lakini hizi heading zinaonekana zina ukubwa sawa. Hasa kitu hiki sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunakwenda kubadilisha, kila mmoja tumpe nafasi yake. Kwa hiyo tunaanza na ripoti ya mwaka 2025, tunaipa heading 1 kwa sababu ndio ya kwanza na ndio kubwa yenyewe inayobeba hiyo document nzima. Kwa hiyo hii tunaipa heading 1 ili tuipambe vizuri. Lakini kuna hizi heading ndogo ndogo, utangulizi na wenziwe. Hawa wote tunawapa heading 2. Kwa hiyo huu tunakwenda tunampa heading 2 ili tu tuoneshe ule utofauti katika ukubwa wa maandishi yetu. Kwa hiyo heading 2 zote tunazipa heading 2, yani maandishi haya heading ndogo ndogo tunazipa heading 2 zote. Na haya maandishi ya kati tunayaacha kama yalivyo, maana yake tunahitaji yawe normal ili tuweze kuona nini tunataka kuzungumzia. Heading 1 ni kama bibi harusi anaonekana sana, na heading 2 ni kama wapambe wanaonekana, lakini si kama bibi harusi mwenyewe. Nadhani umejionea pale namna zinavyoonekana zile hati. Yaani ukitizama heading 1 inaonekana ni hati kubwa zaidi au ni maandishi makubwa ukilinganisha na hizi heading 2. Na hizi normal ni kama wale wageni waalikwa ambao wamealikwa kwa ajili ya shughuli, kuja kushughulikia au kuja kutembea katika harusi yao, kuja kuona kiufupi. Twende zetu mbele. Kwa kutumia styles, document yako inaonekana nadhifu, ya kisasa na rahisi kusomeka. Na ukitaka kutengeneza jedwali la maudhui, style zitakusaidia moja kwa moja. Yaani kama utakuwa umeweka hizi style, basi itakuwa ni rahisi kutengeneza table of content. Yani kama umeipa sijui heading 1 ukampa heading 1 yake, heading 2 ukampa heading 2 yake, na normal ukaziacha normal, basi inakuwa ni rahisi. Yani wewe unakwenda tu kwenye reference. Ukishakwenda pale kwenye reference, unakwenda kuchagua table of content yako. Ukienda kuchagua table of content, unachagua aina ile ya table of content, unachagua mfano unachukua hii. Ukishachukua tu inajiandika yenyewe kwa sababu wewe umeseti ule mfumo vizuri. Ukiweka mfano kimoja ukakipa heading 1 na nyingine ukaipa heading 2, maana yake umemfanyia urahisi hii mashine kutambua kwamba kipi kiwekwe katika nini, katika nafasi kipewe nafasi fulani kwenye table of content. Kwa hiyo kunakuwa kuna urahisi wa mashine au kompyuta yako kutambua hiyo table of content inahitaji kitu gani na kitu gani. Hebu tafakari kwa mara nyingine tena ya kwamba uko jikoni unapopika chakula halafu unagundua umeweka chumvi nyingi. Je, utapika tena upya kila kitu? Bila shaka hapana. Ndiyo maana sasa tuna sehemu ya editing kwenye Microsoft Word. Huyu ni mkombozi wako wa makosa. Ndani ya hiyo kuna find, kuna replace, lakini pia kuna select. Find hukusaidia wewe kugundua wapi ulipoweka neno fulani. Yaani kwa mfano unataka kusearch neno report labda, kwa unakwenda kwenye find. Nikibonyeza find na kuja hapa sehemu ya iliyofunguka hii kama ya kusearch. Sasa hapa ndo naandika neno report. Tayari hapo. Hapa naandika neno report ambapo ndo nahitaji kuresearch mie. Nimeandika nini? Report. Na food naika uzuri hapa ni report, sawa? Kwa unaandika report. Ukiandika tu lile neno kama lipo huku linajifanya nini? Kwanza linaji highlight. Lakini likishaji highlight ndo unayaona maneno yangu hapa mawili, lakini huku naambua yapo matatu. Kwa hiyo ngoja nitafute ile tatu liko wapi kwanza. Huku lipo chini huku. Ah, huku halipo. Hebu ngoja nirudi juu. Kwa hiyo katika yale mawili na moja, okay, lipo kwenye table of content. Kwa hiyo naona maneno yangu matatu yote yaliyoandikwa ripoti.
Haya, twenzetu kwenye replace. Replace ni kama kuongeza viungo kwenye chakula chenye ladha mbaya, unarekebisha ladha papo hapo, yaani kama unabadilisha tu. Kama sasa tunafano tunatumia sasa kwa ajili ya kubadilisha neno. Kwa mfano tunakwenda kwenye ku replace. Kwa hiyo tukibonyeza replace, maana yake mfano neno hili lilokaa juu hapo, hilo ndo tunalibadilisha. Juu limekaa report, eh? Sasa tunataka tulibadilishe liwe taarifa. Kwa hiyo hapo tutaandika taarifa, lakini unaweza ukaweka neno lako ambalo jengine wewe ukatumia ukalibadilisha tayari hapo, ukasearch neno lako kwenye document ukaandika huko ambayo limo, alafu ukaja kwenye replace. Replace zipo, replace hii hapa na replace all. Replace hii unaondosha moja, lakini ukija hii replace all maana yake unaondosha sehemu yote yenye neno ambalo unahitaji kulibadilisha. Kwa mfano hapo report ndo tunalokwenda kulibadilisha. Kwa ukibonyeza hapo replace all, okay, ukimaliza okay, kila penye neno replace, yani kila penye neno ile report, basi patakuwa na taarifa. Umeona hapo? Tumeanza na hapa pameandikwa taarifa. Ukienda juu tena hili hapa pia ni taarifa, na kule kwenye table of content nako pia sasa kumebadilika, kumekuwa taarifa. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyofanya kazi nini replace. Maana yake kama unabadilisha labda kama ulikuwa kuna wale una chumvi nyingi, basi unaugeuza geuza, pengine unabadilisha madude. Pia kuna kitu cha mwisho ambacho kinaitwa select. Hiki hukuwezesha kuchagua kila kitu kwa sekunde moja tu, kama kuandaa vyombo vyote jikoni kwa mara moja. Twende ukaone. Kwa unakuja hapa kwenye select, nataka select all, kwa una select all, kila kimoja unakiona kilivyokuwa selected. Kwa hiyo hii pia itakupa urahisi wa kuweza kuedit vitu vyako katika mashine yako. Ukiunganisha style na editing group unakuwa na uwezo wa kutengeneza dokumenti nzuri inayosomeka kwa urahisi na inayovutia pia, kama harusi nzuri yenye mpangilio mzuri na chakula kizuri. Kwa hiyo kijana, usiandike tu, andika kwa style na kuedit kwa ubunifu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV. Karibu tena na kwaheri.